Mheshimiwa Jesca Kishoa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kwanza kabla ya kuendelea nianze na quotation moja aliitoa mtaalamu mmoja wa masuala ya uongozi anaitwa John Maxwell. Anasema hivi: "If you want to recognize the intelligence of the leader, look people around him." Kama mkuu wetu wa nchi amezungukwa na watu wa aina ya Godfrey, I mean Goodluck, amezungukwa na watu wa aina ya Bashite, what do we expect? Mheshimiwa Naibu Spika, sikutegemea kama tunaweza kuwa na aina ya viongozi ambao wanaweza wakaja humu ndani na kuanza kutoa maneno ya namna hii. Inasikitisha sana kutoa maneno ya kejeli kwa kiongozi mkubwa wa kambi rasmi ya upinzani. Wabunge wa CCM mnatudisappoint sana. Tuko hapa kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi, hatuko hapa kwa ajili ya vijembe, hatuko hapa kwa ajili ya maneno ya umbea na unafiki. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kuchangia. Nianze na
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mlinga, nimekataa taarifa. Naruhusu kuhusu utaratibu kwa sababu inahusu uvunjifu wa kanuni. Mheshimiwa Kishoa.
nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba niendelee katika swala zima la utawala bora, baadaye nitamalizia na utumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu kwa sasa hivi imekumbwa na tatizo kubwa sana katika swala zima la uchumi. Na tatizo hili limetokana na ukosefu wa utawala bora katika taifa letu. Leo hii nchi yetu tumekosa fedha za MCC takriban dola milioni 463 kutoka Marekani kwa sababu ya ukosefu wa utawala bora. Leo hii tumekosa mikopo kutoka nje. Mheshimiwa shemeji yangu hapa naona hayupo leo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha amekwenda Ulaya, amezunguka nchi zote, amekosa mikopo kwa sababu kigezo namba moja cha mkopo ni lazima kuwe na good governance kwenye taifa. Lakini tunakosa fursa hizi kwa sababu ya kutokuwepo kwa utawala bora. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo bajeti ya mwaka 2016 na 17 imetekelezeka kwa asilimia 34 tu kwa sababu kubwa ya ukosefu wa utawala bora. Na wakati huo tunakosa misaada kwa sababu ya ukosefu wa utawala bora katika taifa hili. Wawekezaji wanakimbia, wafanyabiashara wanakimbia kwa sababu hakuna mwekezaji ambaye ana akili timamu anaweza kuwekeza kwenye nchi ambayo muda wote mkataba unaweza ukavunjwa kwenye majukwaa. Hakuna mwekezaji ambaye anaweza kuwekeza kwenye nchi ambayo haifuati misingi ya utawala wa sheria. Hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Kanyasu, taarifa zimezuiliwa, muda wetu umekwisha.
nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, yapo mambo humu ndani tunaweza kutofautiana kwa sababu ya itikadi zetu, lakini yapo mambo lazima tuungane kwa maslahi ya wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, utawala wa sasa unaendeshwa kwa double standard. Serikali haina consistency. Mambo ambayo yanaamuliwa, kwa mfano unaweza kukuta kwamba watu wa chini wanavunja sheria, ambao wako ngazi ya chini wanachukuliwa hatua kali, lakini wapo watu ambao wako kwenye mamlaka kubwa wanavunja sheria na wanalindwa, na wakati mwingine mpaka wanalindwa na mitutu. Kama Mheshimiwa Naibu Spika, mimi binafsi ni mdau mkubwa sana wa vita juu ya ufisadi, lakini jitihada za rais wetu zinakosa uhalali kwa sababu ya kuwa na double standard. Kuna maeneo anaonekana anachukua hatua na kuna maeneo anaonekana hachukui hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, mkutano uliopita kuna swala nilizungumza humu ndani. Nilizungumzia swala la uvunjaji wa sheria. Kuna sheria moja ya Finance Act ambayo iliundwa mwaka 2012, section namba 29 inasema hivi: hakuna transfer share yoyote ambayo itafanyika bila kulipwa capital gain tax. Kuna kampuni inaitwa Shell ilifanya transfer share kutoka kampuni ya BG.
Kampuni ya BG, Shell ilinunua vitalu vya gesi kutoka kampuni ya BG, lakini hakuna transfer share, I mean hakuna capital gain tax ambayo imelipwa. Lakini cha kusikitisha sana, wakati tupo kwenye kamati kikao kilichopita, I mean mkutano uliopita, niliuliza viongozi wa FCC wakasema kwamba swali lako tutajibu kwa maandishi. Mpaka leo hawajajibu. Nikatoa kitabu kupitia sheria ya haki, kinga na mamlaka ya Bunge, section number 29. Nikasema hivi, nitoeni sababu ya kwa nini capital gain tax haijalipwa. Lakini mpaka leo toka tarehe 4 TRA nao hawajajibu. Mheshimiwa Waziri Muhongo alijaribu kupiga bla bla, lakini nashukuru alikiri kwamba kuna wizi unafanyika kwenye makampuni haya. Mheshimiwa Naibu Spika, hii kampuni ya Shell siku chache zilizopita, nina ushahidi hapa. Hii ni kampuni ambayo wiki mbili zimepita imekuwa reported kwenye vyombo vyote duniani kwamba imetoa rushwa ya trilioni 2 kwa ajili ya kukidhi maslahi yake kwenye serikali ya Nigeria. Lakini baada ya kugundulika ndio wakaamua kuitumbua na mpaka sasa wanaifanyia utaratibu. Sasa sisi kwenye serikali yetu, kampuni hii, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tuone kwamba kuna harufu ya rushwa hapa. Haiwezekani fedha za wananchi takriban dola milioni 500, takriban kama trilioni 1 na ushe. Ni hela nyingi sana Mheshimiwa Naibu Spika, zinaweza kutengeneza hiyo standard gauge ambayo Mheshimiwa Rais anataka kuitengeneza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini imepotea katika mazingira hayo na hakuna ambaye amechukuliwa hatua, na vitu vinafunikwa funikwa na hakuna ambaye anahoji. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kweli rais wetu anataka tutengeneze imani na yeye, aanze kuchukua hatua ambazo zinalenga kote kote. Achukue hatua kwa watu wake, achukue hatua kwa watu ambao wanafikiri kwamba hawamuhusu, wote kwa pande zote mbili achukue hatua, kwa sababu mnatupotezea imani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa haraka haraka pia naomba nichangie upande wa utumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna uhusiano mkubwa sana kwenye swala la uwajibikaji na maslahi. Hivi vitu viwili vinakwenda sambamba. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nilipo nina chati kutoka chuo chama cha walimu kanda ya kati, lakini nitaongelea specifically Singida. Walimu wa mkoa wa Singida toka mwaka 2013 mpaka leo hawajapata stahiki zao takriban bilioni 2.4, bilioni 2.4. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kutegemea matokeo makubwa Singida, na ndio maana elimu imekuwa ikianguka kila siku. Tumegundua miongoni mwa sababu ni pamoja na hii. Naomba nishauri serikali jambo moja, kama ambavyo inafanya kwa wakandarasi. Mkandarasi anapokuja kulipa fidia zake, anapokuja kulipa malipo yake, wanamlipa kwa riba. Vivyo hivyo tupeleke utaratibu huu kwa upande wa watumishi wetu wa serikalini, specifically walimu. Pale mnapokuja kuwalipa, muwalipe kwa riba, kwa sababu fedha zile kwa wakati ule value yake ni tofauti na wakati huu. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri atutazame upya, kwa sababu inasikitisha sana, elimu yetu imekuwa ikisuasua kwa muda mrefu sana, na walimu wamekuwa wakilalamika sana, wanaishi maisha magumu, wanakosa stahiki zao. Moja kwa moja hiyo automatically inapelekea utendaji mbovu kwenye elimu wanayoitoa kwa wanafunzi wetu. Tutaendelea kuzalisha watoto ambao hawana vigezo, hawana sifa, kwa sababu tunashindwa kupata walimu kuwasaidia walimu kupata stahiki zao.
Asante Mheshimiwa Kishoa, muda wako umekwisha.